Mimi jina langu naitwa Ahmad bin Harun Annubi. Ni katibu mtendaji wa kamati Masjid Al-Wahhab. Mimi binafsi kuhusiana na msiba uliotupata Tanzania, kwa kweli kifo cha rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, mimi binafsi umenigusa sana, kwa sababu kwa uongozi tuliokuwa nao ndani ya miaka mitano na hizi siku 100 zilizopita, alikuwa ni rais wa pekee katika utawala ambao alikuwa anauendesha. Sababu kwanza, alikuwa si kiongozi mwenye ubaguzi. Alikuwa ni kiongozi ambaye muda wote akikaa au akiwa katika hadhara anaongea, lazima utasikia anasema Uislamu na Wakristo, na kutaka kuunganisha umoja wa watu wote, kwamba wote tuwe kitu kimoja, Watanzania wote tuwe kitu kimoja. Lakini akifikia katika mazingira ya kumuomba Mungu, alikuwa akisema Uislamu tuiombee nchi, Wakristo tuiombee nchi, Uislamu niombeeni, Wakristo niombeeni, kwa sababu yeye mazingira yake alitengeneza kwamba uongozi wake usio na ubaguzi kwa madhhabu ya kidini wala madhhabu ya kikabila. Na haya alikuwa anaongea wazi wazi kwamba tusibaguane kwa makabila, tusibaguane kwa dini, wote tuwe kitu kimoja. Lakini nikienda katika upande wa taasisi yetu, kwa kweli sisi tumeshirikiana naye vizuri, tumepata kwenye uongozi wake kufanya mambo mazuri, kusaidia jamii. Moja, tumechimba visima vingi sana vijijini kupitia uongozi wake, hatukupata tabu ya aina yoyote. Lakini sivyo hivyo tu, bali tumejenga misikiti mingi sana katika wilaya yetu ya Kahama na nje ya Kahama, kwa sababu tulikuwa tukizingatia kwamba kwa kuwa rais au marehemu ambaye ameshakufa sasa hivi alikuwa akilingania kwamba anataka amani, tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo tulikuwa tunashirikiana, hata nyumba za Mungu tulipokuwa tunazitengeneza, malengo yetu ni kwamba tutengeneze watu imani. Imani ndiyo inaleta amani katika nchi. Kwa hiyo tulikuwa tunajenga misikiti ili misikiti hii iweze kutengeneza imani za wananchi wa Tanzania, amani izidi kuwepo katika.
Fahamu jina lako na nafasi zako.
Mimi jina langu naitwa Ahmad bin Harun Annubi. Ni katibu mtendaji wa kamati rais wetu ambayo Mwenyezi Mungu amemuondosha. Kwa hivyo kiujumla, huyu alikuwa ni rais wa pekee, ni rais ambaye alikuwa ameitetea nchi hii kwa nguvu zote, ni rais ambaye alijitahidi kadri ya uwezo wake kwamba kuhakikisha kwamba kila Mtanzania aliyekuwa jirani Muislamu na jirani Mkristo waone kwamba watu wote wanatokana na Adamu na wote ni kitu kimoja katika Utanzania wao. Kwa hivyo msiba huu mimi binafsi umenigusa, lakini vile vile tumefanya mambo mazuri katika utawala wake sisi kama taasisi kiujumla, kushirikiana na viongozi ambao walikuwa wameweka katika mkoa wake wa Shinyanga na viongozi walioweka katika wilaya yetu ya Kahama. Wote hawa tumeshirikiana nao ni kwa sababu ya kile alichokuwa anakitaka rais mwenyewe kukiongea, na sisi tukaona kwamba ni bora tushirikiane naye katika kuyafanya haya anayoyataka na kusaidizana viongozi wote ambao katika wilaya yetu na mkoa wetu. Tutaendelea kuhudumia jamii na tutaendelea kumuunga mkono rais aliyeingia madarakani. Ni kwamba Mwenyezi Mungu amsaidie ili mwendo uwe ni ule ule kama alivyokuwa mtangulizi wake, ili Watanzania tuendelee kushika umoja kama inavyotakikana. Na Mungu wetu amehimiza umoja. Mungu wetu amehimiza umoja. Asema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu ni umma mmoja. Kwa hiyo sisi ni umma mmoja bila kubaguana. Na haya ndiyo aliyehimiza rais wetu aliyekufa, na tunamuomba Mungu ajalie kheri kwa huyo aliyeingia, tuendelee kushikamana naye, tuendelee kuonyesha umoja wetu na kumuunga mkono kwa kila jambo, kuwatafuta wahisani wa aina mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii ya Kitanzania. Sisi tutakuwa mkono wa mbele katika kulifanya hili kwa kushirikiana na uongozi wetu wa wilaya na uongozi wa mkoa pamoja kwa ajili ya kumsupport rais aliyeingia madarakani.
Kabisu Bundala, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyandekwa. Kwa kweli kifo hiki kimenisikitisha sana mimi kwa binafsi yangu, ingawa kinagusa sehemu kubwa sana kwa sehemu ya Watanzania, lakini ni jambo ambalo kwa sababu Mungu na amepanga kumchukua, hatuna jinsi ya kuweza kusema sana.
Lakini tu tunakumbuka yale ambayo ametufanyia Mheshimiwa Magufuli. Kwanza kabisa, jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Magufuli ameweza kutufanyia, ameweza kurudisha nidhamu kwa wafanyakazi, jambo ambalo lilikuwa ni swala gumu sana siku za nyuma, kwani ilikuwa kama wewe ni mtu wa kawaida kwenda kuonana na mkurugenzi, kuonana na wakuu wa wilaya ilikuwa na usumbufu mkubwa sana, lakini kupitia utawala wake ameweza kulifanya kuwa ni jambo la kawaida kwamba mwananchi wa chini ana uwezo wa kuonana na kiongozi yoyote ambaye yuko ngazi ya juu pasipo na masharti yeyote. Cha msingi akaeleza sifa zake na shida zake anazotaka, basi na anatatuliwa kwa haraka. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Magufuli nashukuru sana kwenye sehemu ya idara ya maji, hata hasa mimi kwenye kijiji changu ameweza kuwaruhusu hawa watu wa kutoka International ISTQAAMA Muslim Community kutoka Oman kuja kwenye nchi yake na kusaidia katika kutoa huduma za maji. Na mimi ni mmoja wa wanufaika katika kijiji changu, kwani mpaka sasa hivi kijiji changu kina visima vilivyopungua 100 ambavyo nimepata kuchimbiwa na hawa watu kutoka ISTQAAMA Muslim Community. Kwa hiyo hata jamii yangu inasikitika sana, inasikitika sana kwa sababu tulitamani tupate hata visima vya kina virefu tofauti na hivi ambavyo ilikuwa natuchimbia. Lakini sasa Mungu ndo amemchukua. Bado jamii inamwaza kwamba je, tutapata nani tena mwenye uwezo wa kutusikiliza sisi kama Watanzania wa hali ya chini.
Naitwa Josephina Juma, mwenyeji wa Nyandekwa. Tumenufaika na jumuiya ya International ISTQAAMA kwa kutuchimbia visima. Tumenufaika sana. Yaani maji yalikuwa ya mbali kidogo, lakini sasa hivi yamekuwa ya nyumbani. Kulingana na mji wangu ulivyo, nina bustani ya michungwa. Kwa hiyo maji yamekuwa ya karibu, wakati nilikuwa nayatoa mbali. Sasa hivi sina shida ya kutoka kwenda mbali kufata maji. Na ndio maana mnaona miti yangu inanawiri tu kutokana na hili shirika kutuletea maji hapa.
Mheshimiwa Magufuli unaweza.